Miezi kadhaa iliyopita tulipiga story nyingi, akaniambia nimwache kidogo kwa sababu ana project. Ndio hii hapa imekuja na naamini mashabiki wake wamepokea kwa ukubwa sana. Divanah, mambo?
Poa, niko poa.
Uko vizuri? Huu ni mziki tu unachosha au ni harakati gani? Mbona kama uko down sana hivi?
Nimechoka, nimeumia mguu.
Pole. Shida ilikuwa ni nini?
Asante. Nimeteguka tu nilikuwa natembea.
Sio kucheza cheza challenge za ngoma yetu mpya na nini?
Ah, kwa staili gani bana zilizokuwa nzito kusema kwamba nimeteguka.
Pole bwana Divanah.
Thank you so much.
Lakini project umeonaje mapokezi yake, washikaji namna ambavyo wameipokea huko mtaani, challenge na vitu vingine?
Naona challenge inafanya vizuri au nyinyi mnaonaje mwa? Mimi naona niko out of people, yaani niko nje na watu. Kwa wao ndo unatoka unasikia, unawasikia watu, unaangalia. Wewe unaonaje?
Naona watu na wapenzi wao wamecharuka.
Tayari?
Sio poa.
Hicho ndo ambacho tulikuwa tunakusudia na ilikuwa lengo ni hilo. Kama limeweza kufanikiwa basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Big time.
Yeah.
Wazo la Hamisi lilitoka wapi Lulu Diva kwamba huyu act kama mpenzi wangu au ni mahusiano kweli?
Chumba yangu yule.
Acha bwana.
Nimejiweka hapo dada yenu. Naishi.
Chombo ya Hamisi.
Kabisa yani. Nampenda ba kweli.
Acha. Sio challenge tu.
Sio challenge tu. Nampenda.
Taarifa ikufikie Hamisi bwana, dada yetu hajiwezi.
Nampenda afu anipendi maskini. Anitaki Hamisi. Ndio maana nimemwimbia wimbo hapa.
Kwa hiyo ulifanya jitihada kubwa sana kumbembeleza mpaka kuwepo kwenye nyimbo.
Yani kaniringia.
Supermarket, pizza.
Mapenzi upofu ndugu yenu. Hatari.
Hajaelewa tu.
Bado kweli.
Aise. Da, Hamisi dadangu bana Lulu Diva, mpe nafasi nyingine bana. Mpe nafasi.
Angalia moyo wangu kijana.
Hebu zungumza naye.
Utaniua. Hawezi lakini ingekuwa hivyo ingekuwaje?
Unyama, mbona watu comment nyingi mnapendezana?
Ete. Ete sana.
Hamisi naye mtu
We yule akiwa kitandani mrefu yule mimi ninavyohisi. Unajua watu wafupi.
unyama. Okay, imekuwa nzuri sana, imependeza sana, imevutia. Nani alitoa wazo la yeye kuwepo kwenye video ya kama challenge ya wimbo huu?
No, mi mwenyewe tu nilifikiria, niliona kwamba inabidi niweke mtu ambaye mtu anaweza akaona kama vile viendani, lakini mapenzi hayaulizi kwa nini. Yaani mapenzi it comes by nature tu, yani automatically tu yanakujaga. Kwa mimi niliona kwamba the only ku express feeling no feel ni kuonyesha hicho ambacho nimekionyesha.
Okay. Na ilikuwa noma sana.
Ilikuwa noma.
Production wise imefanyika kwa nani?
Kwa Mr. LG Pablo.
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 Okay.
Di, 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 di.
Gingi. Kwa nini ukasema niende na mfumo wa mapiano? Kwa nini ukasema tuende na mfumo wa mama kuimba Lulu Diva?
Ile nye piano, afro piano lile.
Okay.
Piano fulani soft.
So lile
Sole piano ni muda wote.
hapana.
Ili ni piano fulani ukinishika hapa hapa hapa, yani unajiseksisha lakini fresh.
Okay.
Unamwimbia bwana anakuelewa, mchumba, totos nini.
Reaction za mastaa wenzako ambao umewatumia tumia kama kushare nao iko vipi?
Fresh wamependa. Wamependa. Alafu mimi uzuri ni kwamba marafiki zangu wengi ni watu ambao wako kwenye platform hizi tunazofanya. Kwa hiyo wengi wamepokea vizuri na wamependa. Yeah.
Tukakaa kimya muda mrefu, tukasema hii sasa hapa hii nafikiri kuanzia wiki 2 kuendelea.
Muda mrefu unaanziaga muda gani? Ni muda mrefu. Na okay, itakuwa nimekaa muda mrefu.
Baada ya nyimbo yako na Nandy na nyimbo ya mama Samia.
Sasa mimi natoaga nyimbo nikiwa na hakika kabisa kwamba mimi natoa hit. Na kupata hit unajua supo. Yaani inabidi to take time. Yaani hapo katikati sio kwamba sipati vibao. Vibao navipata lakini nikiviangalia kabisa nafikiria kutoka kwenye ile ngoma nilikuwa nafanya. Nilikuwa nimeifanya kuweka nyimbo nyingine tena.
Kuja kwenye hii.
Sije nikadondokea pua. Kwa hiyo ndio maana naona bora nijipe muda kuliko nitoe tu mangoma alafu ngoma isiwe hit, isiwe nzuri.
Sawa.
Ni bora nikae bila kutoa ngoma alafu nikija kutoa hivi kitu kizuri.
Hongera sana kwa kazi nzuri Lulu Diva.
Asante sana.
Bado Lulu Diva anaulizwa maswali kuhusiana na namna ambavyo kwake inabidi aweze kutoa kitu fulani ili asaidiwe. Unahisi kwa nini najirudia rudia hivi sana na mimi huko wewe ushavuka?
Asaidiwe nini?
Kimziki labda kwenye promotion na vitu vingine kama hivyo. Kuna kakitu fulani inabidi katoke, mahela hivi au penzi.
Hapana. Yaani katika maisha huwezi kukataa hivyo vitu kwamba kuombwa, kutaka, ila wewe ndio unaipokeaje na una react vipi. Katika maisha ipo.
Kokote kule. Yaani huwezi kukataa mtu kukuomba rushwa. Hiyo ni akili yake yeye. Sasa wewe unaipokeaje ambaye unaombwa? Unataka, unatamani, na wewe you are interesting, ndo mambo yako, ndo unavyojisikia au kwa hiyo mimi kwangu I don't give that chance kwa mtu yoyote kwamba sijui uniambie sijui unataka rushwa ngono. Mimi saizi unataka rushwa ngono, unataka chapati. Rushwa ngono nikupe ili nitake nini? Ili unipe kitu gani? He? Kwa sababu kama ni mziki ndo tunapambana nao sasa hivi. Kila mtu anapambana na hali yake. Unipe nini mpaka uende umaskini ya Mungu ukanifanye mtoto watu vya kunifanya ndo unisaidie? Basi utaki kunisaidia, acha. Tutasaidiana huko huko. Wewe ukikataa kuna wengine. Na ndio maana saizi Mungu katusaidia, mamidia yako kibao, platform ziko kibao, kama hivyo ST Bongo, mara TV3, mara Clouds, mara Wasafi, mara EFM mama, mara si haya. Ukiomba sehemu moja si unaenda sehemu nyingine au kote wataomba hawezi.
Wengine wataomba hela sasa.
Na kama huna unawaambia sina. Una hayo mtu nataka kumpa, sio lazima. Uzuri katika hivyo vitu vyote mtu akikuomba hakulazimishi wala hakushiki bastola. Ni wewe kusema nataka au sitaki. Kwa hiyo ni akili zako. Na mimi ndo sitaki, vyote sitaki. Hela sina, penzi sikupi. Unataka nini?
Lakini ushai kuombwa.
Mimi sikupi hata hiyo nafasi ya kuniomba. Ya kuanzia kuniomba penzi mpaka hela. Wewe, unanijua mimi bahiri hatari.
Pambana. Tanga hamna wabaili bwana.
Na wewe Tanga tuna asili ya Wapare na mimi babangu Mpare. Kwa hiyo mimi ni bahiri.
Oh yeah.
Lakini ninatoa ila ninapoona kwamba kuna aim ya mimi kutoa, napata. Yaani mimi unataka nikupe wewe mimi napata au unataka wewe tu? Maana raha ya kutoa, asiyekubali kuliwa na chake na cha mwenzake asipende kula. Ili upate ukitaka kula, ukitaka kula na wewe kubali kuliwa kidogo.
Oh yeah.
Asa ndo utachagua unaliwa wewe au unaliwa pesa yako.
Swali linabakia kuwa kwako, wewe ndio uchague.
Wewe ndo unachagua.
Lakini hapa hapaingiliki kwa namna yoyote.
Hamna kitu bure bwana duniani. Yaani ili kusudi uishi lazima uwe unakubali kutoa. Either unatoa muda, unajitoa mwenyewe, unatoa nguvu zako, rasilimali yako, unatoa nini, ni wewe. Lakini asiyekubali kula, kuliwa na cha mwenzake naye asile. Ehe,
Message imefika. Muangalie LULU Diva mara mbili mbili. Haingiliki ingiliki tu hovyo hovyo dada mkubwa.
Wewe unataka kula, lazima uliwe. Unataka kula bure yako, unalilia yako.
Haiwezekani. Sawa bwana, hongera kwa msimamo huo.
Asante.
Naona wasanii wa kike mmeinuka sana. Ukipita huku Siji, ukipita huku Hakuna Noma, ukipita kule Fina na yeye ana kibao chake. Ikatokea nafasi ya kujump kwenye remix hapo, LULU Diva anajiona kwenye ngoma ya msanii gani wa kike kwa sasa hivi?
Hakuna noma, no kisirani, no tafarani, ushanisoma.
Oh yeah.
Hey! Ah, wewe ya ndugu yangu Maz.
Okay.
Ya, rafiki yangu kabisa, ya.
Kibao kimeandikwa kikaandikika.
Ngoma kali. Ya, shout out to her.
Oh yeah. Sawa. Kwako ili mtu afanye kazi na wewe, hasa wasanii wa kiume, tuachane na wasanii wa kike, najua mnakutana sana. Ni kipi unakiangalia sana?
Ngoma iwe nzuri, iwe kali, then katika makubaliano yetu tunaotaka kufanya kazi. Unajua sasa hivi tunasapotiana. Kwa hiyo unaangalia mtu kwamba nikifanya naye kuna kitu chochote nitaongeza, kuna kitu nitakachokipata, ana kitu cha kunisaidia, kuna kitu gani ambacho hivyo. Kwa hiyo yeah, kuna hizo process hapa na pale, lakini otherwise tunaweza tukafanya. Tunataka kusogeza mziki wetu. Na mziki ni kushikana mikono kama vile Nigeria wanavyoshikana mikono ya.
Sawa. Kitu gani kinakukwaza sasa hivi kwenye Bongo Flava yetu? Unakiona kama hakiko sawa hivi na nafasi yako ukizungumza kama mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava?
I think makwazo yapo. Kiukweli limekuja very fast. Kwa hiyo sina specific kitu cha kusema, lakini I think I don't have any answer kwa kweli.
Vipi la wadogo zako kurushiana maneno?
Mimi bifu bifu hizi za kijinga sipendi. Yaani mimi napenda tukae na amani, tupendane, tusapotiane. Kugombana, kunini sipendi. Lakini otherwise nazo pia ni biashara. It's depend mtu ameamua kufanya vipi biashara yake. Hii mambo ya muziki kila mtu ana jinsi alivyotengeneza biashara yake. Naweza nikasema hapa mimi sipendi ni mbaya, lakini mtu inamnufaisha. Asipofanya akiwa hali, mimi nitamlisha familia yake, nitampa pesa ya kutumia. Hapana, kwa kama yeye namsaidia, okay, well and good, lakini Wadogo zetu wanakuwa wanaangalia, wanatuangalia sisi kama kioo, tunawatengenezea mazingira gani? Yeah, let's go. Kama kuna namna jinsi ya kuifanya vitu vikawa too soft na tukatengeneza mziki mzuri na tukapendana wenyewe kwa wenyewe, that could be better.
Lulu Diva ataendelea kuwa single mpaka muda gani?
Jamani, jamani, sijisikii niko na mahusiano. Yaani katika kitu sijisikii sasa hivi niko na mahusiano.
Umechoka?
Nimeachoka. Ish. Niga, kama umebahatika kuwa single, kaa hapo hapo ndugu yangu. Yaani usijaribu kupoteza nafasi yako ya kuwa single. Ngoja nisimame. Kama umebahatika kuwa single, yaani ndugu yangu, ni bahati mara chache sana mtu kuwa single. Na ukibahatika ukiipata hiyo nafasi ya kuwa single, itumie vizuri. God forbid utakuja kunikumbuka maneno yangu. Kuwa single raha. Wewe mimi saizi nalala na siulizi kama nimeoga sijaoga. Wewe uzimi.
Una enjoy.
Natoka. Yaani wanasemaga kuna ile kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa.
Unaenda wapi?
Lakini mimi sasa hivi vyote sivihitaji. Niombe msamaha, niombe ruhusa. Sina. Yaani niko zangu tu free soul. Sina stress, sijui hajapokea simu, sijafanya nini. Nikimisi kubembelezwa nachukua simu nyingine najirekodi, nimekumisi bebe, alafu naenda na kazi zangu peke yangu najisikiliza.
Acha unasikiliza.
Nimisi, najipa moyo. So sometimes it's good. By the way pia lakini kwa kwenye mahusiano ni raha, ila karaha zake ni wanasema bora ya pengo kuliko jino bovu. Kwa hiyo bora nikae single kuliko nikae kwenye mahusiano ambayo yatanitoa machozi na kuniliza kama vile bomu la machozi au kitunguu. I'm not ready for that.
Okay.
Yes.
Unajihudumia kila kitu mwenyewe.
Toka siku zote mimi najihudumia kila siku. Mimi nimehudumiwa lini? Naenda chooni mwenyewe, nakaa mwenyewe, najitegemea mwenyewe. Huduma gani unaiongelea wewe? Huduma gani ndugu mtangazaji unaiongelea?
Huduma.
Huduma
Huduma za kibinadamu.
za kimwili? Ah, hizo nazichapa mwenyewe tu zinaisha.
Ivana, mpira mkali sema. Ulikuwa chini kidogo afu umeinuka juu.
Asante.
Muziki unalipa?
Sana. Muziki? Ah, sana, sana. Sana, fanyeni na nyinyi. Fanyeni.
Wafanye muziki.
Fanyeni. Fanyeni, unalipa sana, fanyeni.
Promote.
Fanyeni.
Shilingi ngapi tumechukua hii?
Ah, sasa hiyo ni za ndani sana, za ndani.
Tena mpira namba E. Maana ni mpya huu.
Sasa nitachukua ndugu yangu. Shavuka. Yaani wewe ukiona sijavuka ni wewe, lakini mimi najiona nimevuka.
Ushaondoka huko.
Niko poa.
Oya. Sio poa, mkikutana na Lulu Diva hebu mumsimamishe. Sitaki kuambia tu ni namba gani mtamsumbua, lakini mpira ni mpya kabisa huu, mhari ya fulani hivi, tena namba E.
Kabisa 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 yani.
Umejipata?
Yaani sio shida zangu, nimevuka, nimetoka na niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Una baya. Mziki bana, ukiufanya vizuri ndo matunda yake haya.
Mr. Right hiyo pia. Bila kusahau Mr. Right, kipindi chetu bomba kabisa bora kinachopatikana pale ST Bongo kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku unanipata. Hivi vitu ni vya kawaida, ni vya kawaida sana, jua kali. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. God bless.
Tumwache dada yetu akapumzike walimwengu.
Nikapumzike, maana sio tukapumzike, nikapumzishe fuvu langu mwaya.
Mwenyewe peke yako.
Nikapumzike mwenyewe. Yaani usisahau kukazia hapo, usingo wangu una maana sana kuliko watu walio sana. Nikapumzike mwenyewe.
Basi nikutakie mapumziko mema Lulu Diva.
Asante, nashukuru sana ndugu mtangazaji, asanteni sana kwa interview ya leo na kusisitiza. Ukipata nafasi ya kuwa single ndugu yangu, enjoy. Ukikaa kuwa single unakula zako tu gari, kama ni chakula chako unakichapa mwenyewe. Ukiwa na mwenzako unafikiria ajala nga wewe nakonda.
Spotlight.